Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mpaka dakika hii kuna mtakatifu anajiita shujaa na hana silaha za Mungu. Hajaomba haya maombi ya kuvalishwa silaha za Mungu. Haya ni maombi ambayo unatakiwa uombe kila unapoingia maombi. Naona kama unavyoona jeshini wanapambana, yani kila wakiingia vitani, leo unakuta mtu ameshika silaha, kesho unakuta mtu silaha yake haipo. Hujui uko katikati ulitenda vitu gani, zile silaha zikawa zimeondolewa, ukawa umepata kuwezwa na shetani. Kuna watu wanaingia vitani, wanaomba maombi ya vita, hawana silaha za Mungu na ndio maana wanashambuliwa. Kama shetani mwenyewe unasikia kwenye shuhuda mtu amekabidhiwa sijui fimbo, anakabidhiwa ilizi. Hizo ni silaha. Funga ilizi kiunoni, hiyo ni silaha. Kama sisi tunavyoambiwa tuvae, tuombe Mungu atuvike hii kweli kiunoni. Fimbo ile ni silaha, anaikamata mkononi. Unakuta mkono ukashika fimbo, mkono ukashika kitu kingine. Sasa kama sisi tulivyoambiwa zipo silaha za mkono wa kulia na silaha za mkono wa kushoto. Mikono yetu miwili inatakiwa iwe ni silaha za Mungu. Na shetani anapambana sana. Unakuta kila eneo ambalo Mungu amesema tumuombe Mungu atuvike silaha zake, unakuta amepambana na watu wavae au waweke vitu ambavyo anaenda kuwashtaki. Sasa unakuta ulimwengu wa roho, wewe kuna siku ulikaa vibaya ukapondwa kisigino. Mpaka unapondwa kisigino, ule utayari ulikuwa hamna silaha ya Mungu ya utayari ilikuwepo hakuna. Utapondwa kisigino na akisha kuponda, yani hafanyi mchezo shetani, anaacha alama yake, anakuachilia na sumu. Sasa ile sumu ndio nguvu ya giza inakutiisha kupita njia ambazo hazimpi Mungu utukufu. Anaachilia pale sumu zake, meno anabaki pale. Yanaweza meno yasiwepo ikabaki alama. Ile alama kama unavyoona huku duniani watu wanang'atwa na nyoka, alama zinabaki. Ule ni muhuri. Kwa hiyo anaachilia udhaifu, udhaifu. Unaona unakuta miguu yako inakimbilia kwenye usengenyaji, miguu yako inakimbilia kwenye uzinzi. Hiyo ni njia pana. Unatakiwa uombe toba kwa ajili ya miguu yako. Uondoe miuli ya kichawi, hiyo miuli ya shetani, uondoe hizo alama za meno, uondoe hizo sumu katika miguu pale alipokung'ata, ondoa kila uharibifu, nyunyiza damu ya Yesu, uondoe uharibifu wote na madhara yote. Kisha omba Mungu akuvalishe silaha yake ya utayari. Haleluya. Kwa sababu katika hiyo njia anasema ni njia nyembamba, imesonga songa, kuna vyupa huko. Anaweza nyoka asikung'ate, lakini kuna mitego, anategesha mitego. Sasa kama duniani tu hivi ukijikata na chupa tayari. Yaani utapumzika kwanza, ufunge lile jeraha, ule muda unakuta ndio muda ungetakiwa ufike, inaweza ikatumia hata nusu saa. Umepishana na baraka nyingi, umepishana na kusudi la Mungu. Unakaa unaanza kuuguza kile kidonda. Kwa sababu gani? Haukuwa na silaha ya Mungu miguuni, utayari. Hujavaa chapeo ya wokovu. Huko kichwani lazima zijengewe ngome ambazo zinadili na fikra zako. Haleluya. Hujavaa dirii ya haki kifuani. Kuna watu hadi kifuani wanachora tattoo. Sasa hapo unashambuliwa moyo. Unaona wewe una mawazo mabaya. Biblia inatuambia katika yale machukizo saba. Yaani mpaka yameandikwa machukizo ni vitu ambavyo kweli vinamchukiza Mungu na ndio vinawapeleka watu kuzimu, na wengi wanaongoza kufanya vitu hivyo. Moyo uwazayo mawazo mabaya. Ndugu katika Kristo, yani sasa hivi watu watacheka tu hivi, lakini mioyo yao ni michafu. Mioyo yao inaongea vitu vibaya. Ni watu wa kubariki midomoni lakini mioyoni wanalaani. Mioyo hiyo imekosa ulinzi. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Sasa unalindaje? Kwanza lazima uwe na dirii ya haki kifuani. Uvae kifuani ulinde huo moyo. Kuna mishale na rushwa ya mawazo mabaya. Ikisha penya pale tayari hata ibada kamili huwezi kumfanyia Mungu. Na ndio maana watu wanafanya ibada za mizaha kwa sababu gani? Mioyo yao ilikuwa haina ulinzi. Walikosa namna ya kuomba. Mwaomba lakini mwaomba vibaya. Hujui uombaje. Tunaomba kupitia maombi ndio tunalinda mioyo yetu. Sasa tunaomba nini sasa? Tunaomba Mungu atuvike silaha zake katika moyo, dirii ya haki. Unaweza ukavaa silaha zote lakini huku unakuta kwenye moyo hakuna dirii ya haki. Kwa hiyo moyo unashambuliwa tayari, unakuwa wewe unaenda kupitishwa katika njia pana. Mawazo machafu. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Mungu amekubarikia mikono, lakini kwa kuwa hujavaa silaha za Mungu, shetani anakuja anashambulia, anaiba, anasema kuna wingi wa siku, kuna utajiri, kuna heshima katika mikono yetu. Sasa kama haujavaa hizi silaha za mkono wa kulia na kushoto, shetani anakuja anaviiba. Kinyume cha heshima ni aibu. Kwa hiyo utakuja kupitia aibu. Shetani anakuandalia shambulio la aibu. Uchumi wako unashambuliwa, ndio hiyo kuna utajiri. Unakuta ufanikiwi. Mungu kashaachilia. Shida ipo kwetu, sio kwa Mungu. Mungu anaachilia, tukiomba anaachilia. Lakini sisi huku tumekaaje kupokea? Maisha yako yanafupishwa. Ndio maana kuna watu wanachukuliwa misukule. Kwa sababu gani? Hawakuvaa hizi silaha za Mungu. Wakaja unakuta kwenye uharibifu, unakuta mtu ulimwengu leo mikono ina ukoma, mikono ina mapooza, au mwingine ana mikono vigutu, mwingine ni kilema hana mikono, wengine hawana miguu. Kwa sababu gani? Haina ulinzi. Shetani anakuja pale anataka kukata miguu, atakukataja, anakuta pale kuna silaha za Mungu, moto unawaka. Yaani kwenye njia tunapita kwa kutumia miguu. Sasa hii miguu yako kama tayari imeshangatwa na nyoka, nyoka ameshakuponda kisigino na hujapata maarifa ya kuondoa sumu, na utaona mwilini vinajidhihirisha, utasikia maumivu kwenye mguu saa nyingine, utasikia mguu ukiomba sana kama unawaka moto saa nyingine. Hivyo ni viashiria kwamba kuna siku uling'atwa mguu. Sasa hujayaondoa yale madhara, unatakiwa uondoe hayo madhara ndugu katika Kristo. Haya ndio yanakusababisha unashangaa umetubu kwenye usengenyaji lakini unarudi pale pale. Kuna wengine mtajiona mko peku, miguu ina vumbi. Sasa hii miguu paka imepata vumbi, ulitembea muda mrefu, miguu ina vumbi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akuongezee maarifa haya usipate kuangamia. Shalom shalom.